One two mic check, Washkaji Podcast tupo hewani. Karibu sana katika wakati mwingine tena ambapo tunakutana katika Washkaji Podcast, na leo nikiwa ni siku murwa kabisa, niko na Dr.
Maymuna.
na tukizungumzia masuala ya afya ya akili.
Afya ya akili.
Okay, karibu sana Muna kama kawaida, na hebu niambie kwamba Muna ni nani? Dr. Maymuna ni nani? Jipe shavu.
Okay, Dr. Maymuna currently is just a general practitioner. As in, tunadili tuna magonjwa mbalimbali ya ndani. Lakini pia personally nakuwa na interest kubwa na hizi issue za afya ya akili. So like naweza kusema I'm privileged kupata hii segment ya kuongea na watu wa Washkaji about this issue ambayo inani entice sana.
Na tukiangalia kuhusu masuala ya afya ya akili, tukianzia hapo, afya ya akili ni kitu gani?
Okay. Afya ya akili kama neno lilivyo lenyewe straightforward. Kwa sababu binadamu kama binadamu huwa ana mental body ambayo ni akili, lakini ana physical body na emotional body. Sa watu wengi wako familiar na physical body kwa sababu ndo kitu wanachokiona, lakini wana forget the mental part ambayo the mental part inakuwa composed na emotional, hisia, lakini kuna psychological part na social part. Hivyo ndo vitu vitatu ambavyo vina make up the mental health part ya binadamu. So the emotional part na ina kudetermine sana mtu ambaye, I mean, who you are going to be katika maisha yako. So a healthy mental state ama mental well-being inamdetermine how person is going to be aware na ye mwenyewe generally, lakini how they are going to interact socially na watu mbalimbali, lakini how they are going to handle daily life situation na challenges zinazoweza kutokea. Kwa hiyo it's very crucial mtu kuwa mental health yake iko in check, kwa sababu how you are relating, like mimi na wewe today we met as friends, lakini nisingeweza kuhold this friendship kama ningekuwa depressed leo hii, ama ningekuwa yule extremely introvert, yani nashindwa the social situation, nashindwa kuhandle those issues, yeah. Lakini pia if my emotional well-being haiko sawa, isingeweza kunipa mimi privilege ya kujiamini, like hata kama ungeweza kuniambia, "Yo doctor, can we talk about this thing?" and I feel like, no, I'm not confident. Kwa vitu kama confidence and stuff, hizo they come from your mental healthiness, naweza kusema hivyo.
Nitajuaje kama afya yangu ya akili iko sawa sawa?
Okay. For starters ndo kama hivyo vitu nilikuwa naweza kuelezea, lakini tuangalie scenarios unavyokuwa unapitwa unavyopatwa na changamoto.
Sawa.
You will know you are healthy unavyoweza kuhandle vitu, like right now maybe I'm going through money crisis, yeah? Like for a healthy person atakaa atafikiria like, can I do anything about it? If yes, I take one, two, three for action, yeah. For a non-healthy person ataanza kupata anxiety na ile situation. Most people wanaweza kwenda katika victimhood, kuhisi labda okay, my life is over, ama kwa nini nakuwa kwenye hizi challenges, like inakuwa very hard kwa mtu kunavigate hizi situations za kawaida.
Ndio suicide inapoingia hapo.
Yeah.
Changamoto ya afya ya akili inakuwa inawapata sana sana watu wa rika lipi?
There is no right age really, lakini kuna prevalent kwa sababu hivi vitu vyote vinategemea na factors, kwa sababu wanasema mtu anajengeka, akili yake inaweza kuwa na afya na anaweza kuform healthy associations in the first 6 years of life. Kwa hiyo hapa inategemea na dynamic yake ya familia. Was he raised from a stable environment? Yeah? Is he able kuform? Kwa sababu mtoto ambaye alikuwa regulated nervous system yake, for instance, mtoto akilia anabembelezwa huyu mtoto kwa wakati. From an early age anajifunza kwamba okay, the world is safe. Umeona, anajifunza kutengeneza mahusiano salama na caregivers wake. Umeshaona? Kwa perspective ya mtoto huyu, haijalishi kama ni wa kike au wa kiume, tayari ameshaanza kujengeka kwamba dunia iko salama, ana grow in confidence, kwa hata atakuja kufanya hata healthy choices.
Yeah? Kwa hiyo it's different kwa mtoto ambaye hatafundishwa kuregulate. Kwa this early on time ndo time hapa mtu anaweza kutengeneza healthy mental relations ama unhealthy mental relations.
Afya ya akili imegawanyika katika makundi mangapi?
Naweza kuielezea katika varieties in terms of behavior, lakini in terms of their illnesses, sawa eh?
Ndio.
Kwa sababu mtu mwenye anxiety, mtu mwenye depression, mwenye confidence issues, mwenye power issues, huyo is more of emotional turmoil, sawa eh? It's different to treat this, lakini kuna wale wenye illnesses kabisa wanashindwa kuregulate haya mambo ambayo yalianzia hapa kama anxiety na depression. Kwa hiyo hawa utakuta ndo wana schizophrenia kama hiyo msongo wa mawazo ulikuwa unauliza.
Okay.
Ya, lakini kuwa na post traumatic stress disorders ama post traumatic disorders in general wanakuwa nazo. Kwa hiyo hawa watahitaji dawa, lakini pia wataishi maisha ya kawaida, yani like hivyo, kwa sababu watu wengi, mimi kuna a time I told my dad kwamba I'm interested na kumajor katika hizi issue and he was like, "No way, cannot do it, hiyo issue haiexist." Yani wana stigma ya hayo mambo, like usiingilie mambo ya watu na stress zao, utampata nani, like you are going to waste your education on that side. Lakini really so many people are going through these things kwa sababu ni issue, really mental health issue ni inalenga moja kwa moja kwenye family dynamics.
Okay. Katika jamii kuna mambo ambayo huwa yapo na asilimia kubwa ya watu ambao wanafariki katika umri mapema sana ni wanaume kuliko wanawake. Ndio maana kuna wajane wengi sana ambao wapo. Na hiyo ni kutokana na wanaume kuwa katika msongo wa mawazo na pressure za hapa na pale kila kukicha. Ni kitu gani cha kufanya ambacho mtu anaweza akafanya ama mwanaume akafanya mfano ili kuweza kuepukana na msongo wa mawazo pamoja na matatizo ya afya ya akili?
Okay. Cha kwanza kabisa ndo hiyo awareness tulikuwa tunaongelea hapa. Sawa? Like mtu mwenyewe lazima awe aware like something is wrong. Lakini in general, kabla sija kujibu what you're asking, society imeshaeka kwamba mwanaume tunamview aina viko aina fulani. Like mwanaume hayuko allowed to process ama express his emotions. Na tumeshasema a mental health, kitu cha kwanza kinacho make up mental health ni emotion, then psychology, then social interactions. Yeah. Kwa hiyo kama mtoto wa kiume hafundishwi kuregulate his emotion from early on, akidondoka anaambiwa mwanaume mwanaume, Eh, usilie, usifanye.
Mtoto utaliaje bwana? Ah, mtoto wa kiume huwezi kulia.
Kwa hiyo wanakuwa trained ku hold in a lot, lakini wanasema kwamba kuna kitabu aliandika Oprah, wanasema the body keeps the score. Yeah? Like you won't deal with your emotions, lakini your body inazistore na baadaye zinakuja kumanifest na magonjwa kama haya. Unakuta mtu anakwambia nikikaa na wasiwasi moyo unaenda mbio, I don't know what I... Yani kwa sababu amesha kwenda kwenye ana ugonjwa wa anxiety disorder, anashindwa kujiregulate lakini Exactly, lakini crying is the biggest form of therapy.
Au hali ya kushtuka mara kwa mara.
Sawa? Kwa hiyo like kuwa aware, like umeshapitia hiyo hali. Of course wanasema men need mentors. Yani like mimi I could tell a guy the same thing over and over, lakini akiambiwa na mwanaume mwenzake the first time na atakuja kukuambia and you'll be like kwenye back of your mind like, I have been telling you this, but you have to keep your cool now. He's ready to take. But I wish wangetokea watu maybe au mentors wengi wa kunormalize kwamba like it's okay for men to have emotions, it's okay for a man to fear, to admit, kwa sababu that's being human, yeah? Lakini how you are handling your fear ndo ita determine if you are mentally healthy ama unhealthy, kwa sababu emotions ziko kwenye your brain, zinaanza as a thought, a thought triggers a reaction. Mtu ambaye ana anxiety anakuwa ni mtu wa hasira hasira, hajui kuregulate haya mambo yake. Unakuta baba mkali, haambiliki hata kitu cha kawaida, yani he's always reactive and kwenye defense, yeah? Kwa hiyo tuwafundishe wanaume like ni kawaida Sawa.
Kwa hiyo ni kawaida kwa mwanaume kulia.
Yeah.
Ni kawaida kwa mwanaume kueleza machungu yake na maumivu yake.
Kabisa. Kabisa.
Kwa nani? Kwa mkewe, kwa jamii, kwa nani hasa ambaye inabidi afunguke kwake kwa haraka?
Exactly. Mwanamke na mwanaume, watu wote wanahitaji safe space. Sawa. Wanaume wanahitaji time ku process their emotion. Na wanawake wengi tunashindwa kuongea na wanaume kwa sababu hata hapa naweza nika converse, lakini unahitaji ku add to my point, but you need time. Kwa hiyo it's difficult mwanaume kuongea na mwanamke. Sawa. Na ndio maana hata ndoa nyingi kunakuwa na hii communication gap. Mwanamke anavyomwona mume wake amemsikiliza hajamjibu, anaanza kuona kama anamuignore, lakini their brain inahitaji kuprocess kabla hawajatoa kitu. Kwa what I'm trying to say, kama una ile cool bond na mke wako, it's cool, lakini you can talk to a therapist, mtu yoyote ambayo uta air out vile vitu
ambayo uko huru kumweleza na kufunguka kwake.
kumweleza Without judgment, kwa sababu unajua pia kuna ile ego, yani tumeshawatoa kwenye emotions, kwa hiyo tumewaweka wana operate kwenye unconscious ambayo ni ego. Mtu ambaye hata damage their fragile ego, kwa sababu mimi I was talking to this guy, ni mkubwa, then tukaongelea hivi vitu, I triggered mambo yake, he started crying. I did not know how to react. I know, like, okay, now I'm talking, men are supposed to cry, but then I'm seeing a guy crying and like, should I cry also?
Being supportive. You just being supportive and crying. And then
No, but it was so sudden kwa sababu I know, yani as mtu ambaye nafanya awareness ya hivi vitu, I want to normalize these things, lakini sizioni. But then you see this guy, muscular guy, analia. I nearly freeze, to be honest.
Inakuwa ni ngumu sana, ni changamoto. Hususan ni kutokana na kile kitu ambacho mtu anaeleza sometimes pia unakuwa unachukua unavaa kiatu chake. Unakifeel. Kwa hiyo inakutake out of control katika masuala ya emotion. Sasa tukija tukiangalia pia katika siku inavyoanza mpaka kumalizika. Siku ya mtu mwenye afya ya akili iliyotimamu inaweza ikawaje, au anatakiwa afanye vitu gani ili siku yake iweze kuwa imetimia akiwa safe katika masuala ya afya ya akili?
Hapo kwanza lazima mtu ujijengee tabia ya kujipa muda, yani your own time, time for yourself. Hasa hii inaweza nikawalenga kwa mama wenye familia. Ushaona, kwa sababu sana wameweka maisha yao yana revolve kwenye familia. Wanaanza tena kutengeneza zile resentment na wapenzi wao, wanakuwa reactive kwa watoto na nini, sawa? Kwa hiyo jipe muda, like kuamka before anyone else. Uwe katika mahusiano, uwe peke yako, jipe muda wako binafsi kabla haujaanza harakati za siku, yeah? Kwa hiyo like you can give yourself time, maybe 15 minutes, 30 minutes, na kufanya kitu as a self care. Hapa naweza kuongea, waweza ukajifunza, kuna kama breathing techniques, ukajipa 5 minutes, yani usiamke kitandani ukatoka tu, chill, hata kama your alarm, switch it off, then nani you breathe like, okay, my breathing normally, kwa sababu unavo breathe, hata kama alarm ilikupa moyo ukaenda mbio, automatically ina regulate, sawa? Then you can adapt tabia maybe za ku meditate, yeah, lakini you can pray ama make yourself your amazing cup of coffee na vitu kama hivyo, yeah? Lakini kuna kitu kama mazoezi, exercise is important, na mimi I will really washauri watu kuwa exercise is the first thing of the day kufanya. Unaweka akili yako, you fuel it, you fuel your mind, you fuel your body, move your body, unaamsha nini na nini, then take a glass of water. Lakini minimize hizi social interaction, yani choose what you consume, kwa sababu mtu akiamka tu ameshika simu yake, lakini ni vitu ambavyo ni irrelevant, umeshaona, vimeshamwekea mental clutter, yani ni vitu ambavyo havimsaidii katika mambo yake, ya? Lakini make a conscious decision like kwamba my day is going to be good, like you can affirm, You can plan, kwa sababu watu wengi wanasahau power ya akili yako. You can manifest vitu, you can manifest your day to be bad actually, and you can manifest it to be good. Like mimi nikiamka najiambia hii mantra, I'm grateful for the abundance today is bringing, yeah? Like I'm thankful for that. I'm letting go of anything that is not serving me. I'm releasing it already. Yani nimeshakata. Umeshaona?
And does it help?
It does. It gives me peace and niko serene. I'm very serene. Na hii serenity pia is very important. Like usipende kujitofautisha na vitu vingine, hata nature, hata nini, kwa sababu ile itakupunguzia judgment, kwa sababu hata konda akikuprovoke kama hujamchukulia hauta react really. You will be very calm. Like chukulia kila kitu ni extension na utakuwa kwenye msamehevu, and when you forgive more you learn to appreciate more, na kumchukulia mtu as an individual na kuchukulia pia kujua kwamba like hata wewe times unaweza kuwa na mapungufu na utahitaji uchukuliwe namna fulani. Lakini kuna vitu vingine mbali na hivyo, jiwekee 5 minutes za kusoma kitabu ni nzuri, journaling how your feelings, sawa. Lakini pia jitengenezee tabia ya kujicheki, like how am I feeling right now, what am I thinking, kwa sababu what you think you manifest. Like okay, now namuwaza Mo, namuwaza, una manifest hayupo, then unaanza unaongeza toxicity zako kwenye maisha yako ya. Kwa hiyo vitu kama hivyo, lakini I talked about breathing, meditation, lakini ukishindwa hivyo vyote, there is therapy guys. Talk to people, find the right sources, watu ambao wanajua, they will help you navigate. Kwa sababu really ukishaingia kwenye mental illnesses, kwenye kitabu cha Oprah alichoandika What Happened to You, there is no cure. There is no cure. Ukisha dissociate with your mind the first 6 years of life, lakini kuna good news ambayo tunasema unakuwa umeform mental wisdom. Yeah. Unaform mental wisdom, like ndo vitu kama nilikuwa naongelea, like sasa hivi I'm triggered, I'm angry, I'll give myself 10 minutes kuwa aware, like okay, I feel angry. It's okay to feel angry. My body is safe. This emotion, I welcome it. It's temporary. Kwa sababu watu wengi tuna associate, we run away, we avoid. Lakini earlier nimesema kwamba the body keeps the score. Itakuja siku itaburst, itamanifest kama ugonjwa, lakini utamanifest kama mtu wa ajabu, watu wanakuwa labeled wakorofi, wanakuwa labeled huyu mkorofi, huyu mgomvi, kwa sababu tu they are not dealing with their issues. And really you shouldn't let your emotions define you. You are more than your emotions. You are more than your feelings.
Okay. Hapo umezungumzia kuhusu hasira. Huwa wanasema kwamba hasira hasara. Na how can someone control the anger ambayo yuko nayo?
It's very easy. It's very easy. Anger is not a bad thing. Anger is
Lakini inaweza ikawa ni part of the mental problem, sivyo?
We have collective psychosis. Everyone has issues. Lakini kinachokutofautisha wewe kuwa mentally stable na tukakusema more you are mentally healthy, sio kwamba wewe hauna hasira. But wewe kudevelop zile tools za kudeal na hasira yako ndio inakotofautisha wewe ya kuwa Mo hauitwi Mo mkasirikaji ama Mo, yani kuwa your AKA after Mo ni hasira, like au after Muna ni mgomvi. No.
Mo kisirani.
Exactly. Mtu anavyoku approach na hasira yake unamuona and you get triggered. For a healthy person anaweza akamwambia, I cannot deal with this right now. I see you are angry, nakupa time out, I'm giving myself time out. Calm down. Sawa. Or maybe let's hold our hand and sit. Lakini for most health person atakwambia, mi mwenyewe nimejifunza sasa hivi nasema, I'll tell you like, Mo, I'm angry right now. I need space. It's okay, umesha ask for space. Now you need to know what you're going to do with that space. That's the interesting part. Now to regulate your emotion. Ambao huwa mimi nawapaga hata wagonjwa wangu wakija nawapaga this tip. You can use this word like raw. It's a synonym actually, raw. R is for recognize, then O is for observing, then A is to accept and release. So you can give yourself time each day.
Waweza ukawa uko busy, maybe bosi wako amekukasirisha. Immediately you honor it. Okay, I'm angry, but during lunch break I'm going to honor this emotion, and your body will respect that. Trust me, kwa sababu now you know, kwa sababu emotions ni your subconscious operating. Kwa hiyo wewe kucontrol your emotion ni wewe kuwa conscious about it. So the moment unavyokuwa conscious, you are already in power, you are in control of your emotion. So now how do you roll this emotion inapokukuta? Ndo kama vile nilikuwa nimesema briefly pale mwanzoni. Like I recognize that now I'm angry. Be it a man, a woman, bibi, babu, anybody should do this.
Kwa hiyo kwanza utambue kama ukubali na utambue kama ni una hasira kwa wakati huo.
You recognize it. Kabisa.
Alafu pili, usifanye maamuzi, ujaribu kuomba kupata space ama jipatie space ya kufanya na kuchanganua kilichotokea.
Kabisa.
Okay, sawa. Na unadhani kama ni rahisi hivyo kwa mtu ukiwa na hasira kuweza ku blend into that kind of calmness?
Yes. When you are aware. When you are healthy and aware. Ndio maana nasema ninavyomtofautisha a healthy person ama a person ambaye amefanya healing. Mi mwenyewe before I used to be a reactive person kwa sababu nabidi niwape vitu watu ambavyo vitu waone kwamba vinawezekana. Sikujua hivi vitu vina stem wapi, lakini sikufundishwa. Nilikuwa always nimekuwa katika defense. Like hata mtu akiniambia kitu tu akini challenge kidogo, yani nasukuma kwamba nijielezee nifanyeje, lakini nao nimejifunza not to take things personally. And kwenye heat of the moment I recognize, okay, now I'm triggered, and I can communicate that word exactly. Like nakwambia more, I feel triggered right now. I am triggered and I need like space to organize my head.
Okay.
Yeah.
Na katika afya ya akili, tukirudi hapo, ni kitu gani cha msingi sana mtu kuweza kuzingatia? Tumezungumzia amani ya moyo na vile vile kuweza kujitambua. Kuna kingine cha msingi sana ambacho mtu inabidi aweze kukifahamu?
Yeah, it's important kufahamu kwamba it's a continuum. Yani hakuna destination. Kwa sababu nimesema a body ina vitu vitatu. You have a mental body, physical body ambayo tunaiona, and an emotional body. Sawa. Kwa just as the physical body inapata malaria every now and then, you should know even your emotions and your psychology can be affected every now and then. Yani hakuna kusema kwamba okay, Dr. Maimuna amemature ama my psychiatrist ama my psychotherapist, therapist, whatever, yeye ndo the guru of it all. No. Kwa hiyo unatakiwa kujua kwamba in a day utakutana na challenges, you will be triggered. Sawa? And it's okay.
Kuna kitu kimoja ambacho huwa kinatokea kwa watu wengi. Tabia ya kujikuta ukizungumza mwenyewe. Ile ni kwamba huwa inakuwa ni mtu ana think out loud ama ni tatizo ambalo linakuwa linatokea. Mtu anatembea barabarani, unaona sana anafungua mdomo anaongea mwenyewe, sometimes anacheka mwenyewe pia, sometimes kama anapanga anasisitiza kitu na mikono and everything. Tabia ya kuzungumza ama kuongea mwenyewe ni tatizo la akili?
Yeah.
Tunaweza tukaweka katika level gani ama ni mbaya kiasi gani?
Kuna uzuri na ubaya.
Okay.
Kawaida kila binadamu ukimkumbuka mtu unampenda unaweza ukacheka. That is healthy.
Okay.
Ukikumbuka kitu unaweza ukacheka. That is healthy. Sawa. Lakini excessive kushindwa kucontrol. Kuna watu ambao tuna categorize. Kuna wenye obsessive, compulsive ambao ni mostly ni result ya trauma. Ushaona? Huyu anakuwa anashindwa kucontrol mental stances zake. Actually ana mijadala kichwani. Maybe naweza nikasema ni delusions, lakini anaamini labda kuna vitu vitamdhuru na anaongea navyo. Ushaona? Lakini kuna hizo psychotic outbreaks, vichaa tunawaona wanafanya hivi. Sawa eh? Kwa vitu kama hivi hawa wanahitaji msaada, waone psychiatry, wapate proper helps, wapate dawa, na wakipata dawa wanakuwa okay. They calm their mental voices and stuff.
Okay. So, kwa hiyo mwanzo ume mention kwamba kwa watoto wadogo tuweze kuwa nao calm, Tuweze kuongea nao kwa utaratibu, kwa ustaarabu, ile ambayo itakufanya waweze kuhisi safe space, yani kuwa na safe space pale wanapokuwa na wanapotaka kueleza kuhusu haja zao. Hii itawafanya waweze kuwa na strong mental health. La. Kwa mtu mzima umesema kwamba kuwa na tabia ya ku air it out, ku vent out vitu ambavyo vinakuwa yuko navyo. Ingawa hii bwana, tuzungumze tu ukweli. Hii kwa wanawake inakuwa rahisi sana kwamba akienda pale kwa rafiki yake ambaye anaposuka ataongea pale, watapiga umbea wao, ataachia hapo. Sisi wanaume utaenda kijiweni kweli unakutana na mshikaji, "Da, mshikaji bwana, bwana jamii nimepigwa na mke wangu. Au da, mshikaji bwana, da, sasa mimi bwana na moja mbili tatu." Unajua kuna mtu ambaye ananisumbua. Hiyo inakuwa ngumu sana kwa upande wetu. Tunawezaje kuweka hiyo ikawa rahisi?
It's not going to be easy, lakini inabidi tufanye conscious decision ya kuifanya iwe rahisi, and change begins between me and you. Sawa. Just like ulivyoamka ukaamua kwamba okay, mimi I'm making this podcast. Of course you are scared. You didn't know how you are going to navigate ama watu wataipokeaje. Lakini kuna kitu ndani yako ama confidence ndani yako kikakupush and you started it. Yeah? Kwa kila kitu kinabidi kianzishwe eventually. Na we need to normalize na kuanzisha, ndo tunarudi huko huko kwenye family dynamics. Maybe you are a parent of, maybe you are a boy dad. I'm a boy mom. Kwa hiyo like mtoto wako wa kiume anapokuja analia, unatakiwa umwambie kwanza it's okay, na unaelewa emotions zake. You should understand them, kwa sababu unavomconfuse mnamfanya kumwona kwamba okay, sina haki ya kujisikia hivi, sina haki ya kulia sasa hivi. Kwa hiyo tukianza huku tutapunguza hii gap ya ukubwani huku ambayo tayari imeshakuwa, kwa sababu ukishakomaa kumrudisha mtu ni tofauti. Lakini nadhani kwa sasa therapy itawasaidia wanaume sana.
Tukiwa katika mwezi wa masuala ya afya ya akili, mwezi wa ufahamu kuhusu masuala ya afya ya akili, ni ujumbe gani ambao unaweza ukautoa kwa vijana, kwa wanaume, kwa wanawake ambao wanatusikiliza?
Mental health in general is real. Is very real. Kwa hiyo there shouldn't be no shame mtu kutumia dawa ama kutafuta msaada kama anahisi akili yake inamzonga. We should normalize, really normalize.
Kuzonga Kiswahili hicho, eh?
Eh.
Kuzonga maana yake ni
As in, akili inavuruga, like maybe your head is talking too much.
Ah, ndio kuzonga.
Yeah.
Ah, okay.
Like uko na mental conversations nyingi. Unasikia unashindwa kujituliza. Yeah? Like let's normalize, normalize, normalize talking about these things. Mwaka huu ulivyoanza sijui haujaisha, stories za ajabu ajabu, mtu kapanda juu kajirusha, mtu kaingia kwenye boti kajirusha. Yani vitu havieleweki really vimeanziaje. We really need to kuweka hii nafasi. Na katika hawa watu sijui wanne wangapi, watatu walikuwa ni wanaume apparently. So I'm thinking ukiacha na statistics za vitabu, lakini nimeanza kuona hii kitu kwa nchi yetu ni nyingi kwa wanaume na wa affect sana. Kwa hiyo tupunguze stigma. Tuna madaktari ambao ni schizophrenia ni wagonjwa wa vichaa, lakini wanatumia dawa and they are treating people. Kwa hiyo lakini tungemuacha angeenda angeokota makopo, ila anahitaji dawa kwa ajili ya kucontrol hii mijadala kichwani na kuoperate kama kawaida. Kwa hiyo it's normal. Kama nilivyosema, kuna physical body, kuna mental body. Kama mwili wako unapata malaria na akili yako inaweza kupata hayo magonjwa ambayo yanaendana na huko migogoro ya kichwa na changamoto za kichwani.
Tumetoka kuzungumza kuhusu masuala ya afya ya akili. Na kikubwa sana pia ambacho kinasababishaga kuwa na masuala ya afya ya akili ni masuala ya mahusiano. Unawezaje kuwa na mahusiano stable mpaka kufikia hatua nzuri mwishoni?
Mahusiano yenye afya ni ile ambayo attachment yake ni secure. Yeah? Like I know hichi kitu ni mutual kwanza. I'm aware, I'm conscious all the time. I'm aware of my love languages. I communicate well kwa sababu mahusiano yanahitaji maturity, mahusiano yanahitaji commitment, yanahitaji sacrifice, availability. Kwa Kwa hiyo if you are not healthy, huwezi kushow consistently kwa mpenzi wako. Huwezi kujua pia how to navigate kumpa healthy portions. Kuna watu wana love bomb, wanamsuffocate mtu, yaani hajui kupiga mstari like niishie hapa na nini na nini.
Hapo kimaanisha nini hasa?
Hata katika simu it's okay, unatakiwa kuwa huru na simu ya mpenzi wako, lakini sio kwa ile kwamba like you control it, hana freedom, kwa sababu kuna watu wameweka password sio kwa sababu kwamba ana vitu vibaya anafanya, no, kwa sababu yule mpenzi wake ana anxiousness, lakini pia huyu mtu mwingine na yeye hajapona kumassure kwamba, kwa sababu unajua mtu mwenye anxious attachment wengi wanapata wenye avoidant attachment, aghalabu sana kupata wenye secure. Kuna watu ambao wameshafanya, they have already done the work, they know, they are aware of their triggers and stuff. I can communicate. I for one, I can tell you kwamba more mimi personally I have anxious issues, yeah. Kwa hiyo ukiniambia utanipick saa 8, pick me saa 8. If you tell me you are going to call me, call me, ama tell me something came up. Usiniache nianze kufikiria, nianze kumanifest vitu, nianze kufikiria okay, vitu kama vya namna hiyo. Umeshaona? Kuna watu hawajui sasa, hawajafanya hii post traumatic wisdom.
Kwa hiyo inabidi iwe katika communication ya mwanzoni kabisa wakati mnaanza.
Kabisa.
Kila kitu kiweze kuwa wazi.
Kabisa.
Okay.
Like I'm going through this, kama mtu yuko ready, na ndo maana kuna like hakuna right age ya kuanza mahusiano, lakini kuna circumstances zinaweza kusababisha wewe kuanza mahusiano. Sawa, eh? Ambao vitu kama how are you enticed unapokuwa na huyu mtu, are you excited unapokuwa naye, anakufanya unajihisi vipi? Lakini kuna hizi kama maturity ya kujua kwamba mahusiano yanahitaji awareness, yanahitaji presence, commitment, sacrifice, vitu kama hivyo ya. Lakini kujua kwamba huyu mtu is he in for commitment ama just casual. Kwa hivyo ni vitu vya kucommunicate mwanzo, lakini watu wengi wanaviacha baadaye, hasa sisi wanawake. Hasa sisi wanawake ndo tunaficha hivi vitu vyetu na kuamini kwamba okay, nitambadilisha tu.
Wanawake mnahitaji nini hasa katika mahusiano? Ni vitu gani ambavyo vya msingi sana ambavyo vitawafanya afya yenu ya akili iweze kutulia?
Maybe nikijiongelea, wanawake wengi watapata light ya kujua vitu vinastahiki kuwa hivi. Mimi I really appreciate nikipata mtu ambaye atanifanya niwe katika my feminine energy. Sawa. In what sense? Mimi I for one, I'm a super independent person. Kwa most of the time I'm hyperactive. I'm operating katika my masculine energy. Kwa I really appreciate nikipata mtu ambaye atanifanya ni surrender. Like okay, now I need to let go. Kwamba I can trust this person to lead this ship. I can trust him to protect me, to provide for me. Yeah? To, I don't know, to let me need him and for him not to find me so very needy. Yeah? Lakini naona kama sasa hivi sana relationship dynamics zimebadilika, wanawake ndo wako kwenye hyper operative. Wao ndo wana plan dates siku hizi, wao ndo wameshikilisha vitabu vya sijui bajeti hii itaenda wapi, yani hatuja rest.
Kwani si kuna kusaidiana?
Yeah, it's okay kuna kusaidiana, lakini in a way ambayo kusiwe na ku reverse role.
Okay.
Let this man akwambie kwamba okay, I'm busy, do this. It's not you offering and not trusting his leadership katika ile ship mlokuwa nayo. Kwa sababu automatically mimi naona wanawake wanawaleta wanamume zao hospitali, yeye ndo anafungua file, yeye ndo anamsemea as if yeye ndo anajua mwili wake.
Sasa si mwanaume anaumwa bwana. Hiyo si ndio kazi ya kuja kuuguza?
No.
Hiyo ndio kazi ya muuguzi.
No, na inaleta very weird energy kwa sababu hata na yule anaelezewa hayuko comfortable.
Okay.
Unaona tu mara watu wanaanza kugombana, ikija majibu amekutwa na UTI inaanza kuleta changamoto tena.
Anaanza kumshuku, inaleta
Na kwa hiyo hiyo ni password kwa wale ambao wale ambao wanamsikiliza Muna sasa hivi kwamba Muna kwanza yuko single.
Kwa sababu vile vyote alivyokuwa anaelezea, sio alikuwa anategemea awe na magonjwa ya kimwanamume, I don't know, lakini then amekutwa na UTI, anasahau kwamba wanashirikiana and UTI is sexually transmitted.
Yuko available, sio single, okay. Muna yuko available. Lakini pia kama utaweza kuwa na uwezo wa ku steer the wheel na ukachukua majukumu yako ipasavyo. Kwa hiyo hiyo ni password ambayo tayari Muna ameshawapatia. Okay. Mbali na hivyo, na mwanaume unadhani anahitaji Kuwa na sifa zipi ili aweze kuingia katika mahusiano?
Siwezi kuweka limit, lakini kama nilivyosema, yani as much as tunaona kama hatuko kwenye power, lakini tuko kwenye power. Your body knows automatically. Your mind knows. Unaona kuna vitu kama tunaongelea sijui biological clock. Ikifika wakati, itafika wakati. Lakini kwa mwanamume mimi nadhani naona hasa kikubwa, kwa sababu kuna kama hii notion ya marriage. Anahitaji kujua kwamba anahitaji mwanamke ama anahitaji mke, na kama anahitaji mke, yeye mwenyewe kwanza ni mume, kwa sababu lazima ujitathmini vitu kama hivyo. Huwezi ukawa unahitaji house girl ukasema unahitaji mke, lazima uweze kutofautisha. Yeah, lazima you know kwamba okay, I need a partner, ni mtu ambaye yani tutakuwa na physical connection, emotional connection, spiritual connection na vitu kama hivyo, lakini can I offer that? Kwa sababu hata kuna mistari ya Mashaf na Bible ambayo anasema utapata wa kufanana naye. Kwa hiyo usiende kumchukua mwingine kwa sababu ana mental issues zake, mtoto wa watu mzuri ukataka umharibu, na wakati unajijua wewe mwenyewe ni gumegume. Kwa hiyo what you are looking for in a partner should reflect wewe mwenyewe really. Kwa if you want a high value woman, you should be a high value man. If you want a high value man, you should be a high value woman.
Hiyo inahusiana na pesa, inahusiana na pesa.
Eh? Why not? Women love money. And wanaume wanapenda vitu vizuri, lakini vitu vizuri haviko pale, like it's expensive to look like this.
Ukishaweka masuala ya pesa, ndugu yangu, hapo sasa unakuwa sisi wengine unatutenga, kwa sababu sisi wengine ndio hivyo tena, pesa zetu za kuungaunga. Tunafanyaje tu? Ina maana sisi hatutaweza kupata hao high value woman ambao unazungumzia.
Hapana. Mwanaume ambaye yuko kwenye high value yake anajua kwamba pesa na utajiri ni haki yake ya msingi.
Sawa.
Amekabidhiwa kabisa kidini kwamba lazima utaenda ukamuongoze mwanaume, mwanamke, utamprovidia, utafanyaje? Lakini kwa mwanaume kuwa katika wanaume wake, lazima pia apate mwanamke ambaye yuko katika wanamke wake, atammotivate yeye ku step up. Hivi vitu haviforce, vinakuja automatically. It's a yin and yang. Kwa hiyo ukiona hapa mambo yako hayakuendei, wanasema yule mwanamke ana nyota yangu. No, umepata mtu ambaye yuko kwenye energy yake na anakufanya wewe automatically step up kwenye your energy.
Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba pesa ina asilimia ngapi katika mahusiano, katika masuala ya mapenzi?
Utafikiria Pesa 100% kwangu mimi, lakini sio kwamba eti ni mchune, hapana. For me, I like to admire my man, my man in general. Like for me, my man is king. Like I look at him and I feel like, yeah, ana pesa zake, amenizidi. Unajua hata akiniambia kaa usitoke, I sit. Like ana vitu anaweza kuvifanya, mi siwezi kuvifanya, like hivyo. Lakini sio kwamba
Kwa nini msielewe kwamba mwenzangu yuko bado anajitafuta, lakini amenielewa?
Hmm?
Eh? Mimi amenielewa, mimi nimekuelewa, lakini bado mimi niko najitafuta. Kwa nini usiweze kunipatia hiyo nafasi alafu tukiwa tunajengana ndani, kusaidiana, kusapotiana na kupeana mawazo ya hapa na pale, ili kuweza wote kunufaika na kutoboa?
It's okay. I did not say no to that. Lakini lazima ajue katika energy yake, kwa sababu I'm not saying kwamba leo ninunulie gari, lakini inabidi ujue kwamba leo natakiwa kula, nisiwaze. Yani usiniache mimi niwaze. It's your job to know kwamba like wewe unatakiwa kujua kwamba mimi inabidi nibadilishe hizi underwear even for your viewing pleasure. I'm not saying kwamba ukanunue gari. Kwa hiyo start where you are, be a man kutokana na ulicho nacho. Sawa? Yeah, like add value to that woman. Umenikuta basi at least nina iPhone 8, ninunulie X.
No. Hey. Ah.
Ah, no, nasema kwa level utakayokuwepo
Unajua kuna kuna vitu vile kuna vitu vile vya msingi, alafu kuna vitu vile vya ziada.
No, huo ni mfano tu. I'm just saying katika leveling up your woman, kwa sababu mi nakwambia unapochukua ile role unamziba macho huyu mwanamke asiangalie vitu vingine. It's easy to tame a woman. It's not easy to tame a man. Hata mimi yani I'm not advocating kwamba wanaume ni polygamous and stuff, lakini hata huwa tunaangalia mbali, kwa sababu najua kwamba mimi nakula kwa nafasi yangu, lakini najua mo hauna, then una wanawake sita saba, like Yani itazusha migogoro, sitakuamini, nitakuangalia, nitakwambia tu mwanamume suruali, utalisikia tu hilo neno linajitokeza tokeza hapo, nitakudharau na usipopata ile respect, yani mapenzi yameshaisha, na wanaume respect is important to them. Kwa ndio maana I'm saying is yani kufulfill ile your manly role, like yeah, I'm a man. Kwani how do you want to be viewed as a man? Fanya yale, provide for that girl, protect her, let her need you, yani let her admire you automatically kutokana na level mliokutana nyie wenyewe.
Kwani kuprovide ni pesa peke yake?
Hata mawazo.
Yeah. Hapo sasa hapo angalau unakuja kuja kidogo.
Hata, lakini sio kila siku.
Hapo angalau unakuja kuja katika mtazamo sisi wanaume.
Mawazo hayanunui lipstick, hayanunui lingerie.
Yeah.
Sijui.
Sasa ukizungumzia hivyo ina maana kwamba kila mtu anakula kwa urefu wa kamba yake.
Au yana eh?
Kila mbuzi anakula kwa urefu wa kamba yake, wanasema, sivyo? Ina maana kwa mwanaume ambaye hana uwezo wa kufulfill mahitaji makubwa ya kifedha, basi aachane na mwanamke ambaye ana matakwa ama ambaye anaonekana yuko matawi ya juu, ale kwa urefu wa
Hapana, hapo kwa sababu hata Rasulullah alikuwa na mwanamke ambaye Bi Khadija, she was rich, lakini Bi Khadija she stepped down kwenye feminine energy, akampa zile mali zake, then akaziendeleza. Ushaona? Kwa kuna vitu vya kimwanamume ambao unabidi uvioneshe, like how are you willing to step up and steer the ship? Kwa sababu kama ulinikuta nina milioni 10 and I can give you, ukaizalisha kuwa bilioni 1, then wewe ina maana you are 90 times umeniacha na kumi zangu ya.
Yeah.
Kwa hiyo tayari umesha, kwa sababu hata katika vitu vya kutafuta katika mke wameambiwa wanaume watafute wanawake wenye uwezo ambao wanajiweza, lakini kwa sababu mwanaume tayari ameshaumbwa na maarifa. Sasa wewe ukijiona pia huna maarifa, no, I'm sorry, ashakumsi matusi, but I don't think kama you fit to be katika category ya nani.
Swali ni kwamba wewe kama Dr. Muna sasa hivi hapa tukiacha udaktari pembeni, wewe kama Muna sasa hivi mwanaume ambaye unadhani kwamba ni high value kwako ni mwanaume namna gani?
A high value man.
Yeah.
A high value man is to me ni hivyo vitu nilivyotaja mwanzo, lakini ambaye anajua anachokitaka.
Sio mbaya kama ukivirudia kwa faida.
Kwanza nilisema ambaye atanifanya mimi niwe katika my feminine energy, lakini mtu hawezi kukufanya kuwa chochote, lazima iwe pia ni safari yako ya ndani, kwa sababu nimeshasema like I want an high value man, lazima iwe kwangu mimi ni safari yangu ya kutaka kuwa a high value woman, yeah?
Okay.
Kwa hiyo hicho ndio kitu cha kwanza, lakini sasa nitamtambuaje? Ni atakuwa game tu, umeshaona, atakuwa game to me, yani nitaona vile vitu nilivyotaja. He will do all the chasing kwanza, kama atakuwa ananihitaji, lakini nitaona pia ata add value into my life katika vitu kama hivyo. He will be maybe available emotionally, atakuwa consistent, he will provide kwa namna moja au nyingine, lakini I will be able to feel protected na huyu mwanamume. In general, atakuwa mwanamume ambaye naweza kumu admire. I will admire him like okay, like nikikaa na marafiki zangu, unajua kuna ile telling syndrome. Yeah, like unajua mpaka watu wanasema "Eh, jamani, naye huyo Moe kila saa hatunywi maji." Umeshaona eh? Like ndo kitu ambacho hata mwanaume mwingine akinisimamisha ni oh, kuna mtu amenitongoza. To me that's the guy to me.
Kwa nini wanawake wengi ama wasichana wengi sasa hivi wana avoid those intimacy, na labda wanakuwa wana avoid ama wanakuwa wanashindwa kuendelea katika uhusiano, wanaishia kuwa single mothers?
Okay, yeah. Kuna kitu tunaongelea kwenye mahusiano, kuna chemistry na compatibility, the two C's. Yeah. So watu wengi tunaingia kwenye mahusiano kwa sababu tuna focus sana kwenye chemistry.
Okay.
Nimemwona na kuchukulia sana mfano, watu wasija wakaona tofauti, like yeah, napenda his light skin, his body is well built, nikiwa naye he gives me the wishy washy, yeah, vile vitu vile, lakini tunasahau kwamba ukishakuwa naye, ukishakuwa huyu mtu, tunakuja kwenye compatibility sasa. Are his values the same as yours?
Yeah.
Umeshaona? Do you hata hiyo parenting, Ana view parenting yake, his views on parenting na your views, are they the same? Umeshaona vision yake ya baadaye, anachukuliaje wanawake kwa ujumla. Lakini wengi tunakuwa tunavyoanza kwenye ile ship kwa sababu ya chemistry, wanawake hasa sisi, yani tumeshaweka lengo kwamba nikishampata naji audition kwamba okay, anavuta sigara leo, I pretend I like. Wanaume wanapenda freedom. Okay, anaona kwamba I can do kitu changu cha starehe freely, then they feel this is the one. Ana make the next step, ana commit maybe uchumba, anaendelea kujiaudition, anaenda kufuafua, kumbe yule mwenzake anataka a woman, not a wife ama a partner kwenye marriage. Anaona she's the one, anasonga mbele, anaenda kwenye mahari, yeah? Wanaingia kule sasa, anaanza mkakati wa kumbadilisha. Sasa no man, hakuna mwanaume yoyote, nimeshasema wanaume wana manters, a guy anaweza kumbadilisha, you can never change a guy. Mtaanza hiyo resentment na mikwaruzo. Kwa hiyo yaweza ikaishia mbali, a good thing iwe kabla hamjaoana, ila mkishaenda mshaoana tena imeshakuwa too late kwa wengi. Wengi wanakwama, wanakaa kwenye mahusiano ambayo ni unhealthy and toxic, lakini ndo wengi hivyo wanaishia single mother, kwa sababu huyu mwanaume ulimuona kuanzia mwanzo, he is not dependable, huwezi kumdepend baadaye. Umeshaona, alishakuonyesha all the red flags, ila wewe ukaweka mkakati kwamba nitambadilisha, nitambadilisha, na ndio kinachotukost.
Unajua ni ngumu sana kuweza, kwa sababu imekuwa katika mazingira tofauti. Wanasema samaki mkunje angali mbichi. Tayari ameshakomaa kuja kumbadilisha mwenzako. Kuna ile hali ya kusema kwamba kuna kuzoeana ama kurandana, kuendana, lakini si kubadilishana.
Sawa sawa, chances utajibadilisha wewe, you will change you to fit him, ama you will lose your sanity. Unarudi kwenye mambo ya mental health illnesses. Yani inakuwa ni hivyo tu, lakini mwisho wa wote, na sasa hivi watu wako aware, wanasoma vitu viwili vitatu, anaona okay, namuacha, I can be independent, I can be what. Lakini ndio hivyo, tunakuwa tusha cost sasa vizazi, kwa sababu watoto wanahitaji both father figure and mother figure is important, ili kumleta mtu sasa ambaye atakuwa healthy baadaye. Yani single parenting, I don't advocate it if you can avoid it at all costs, at all costs. Kwa hiyo early on you can have your lists, yeah, siongelei physical kwa sababu mi mwenyewe nimekuja kugundua vitu nilivyokuwa na vinanivutia kwa wanaume sio vitu ambavyo vinakuwa compatible na wanaume wengi nikutana nao. High value men wengi wanatoka kwenye ile list ambayo vinanivutia. Kwao nimejifunza ku adjust kutokana na vitu vingine ambavyo vitanifikisha future, lakini kwa kubalance mental health yangu na amani, lakini pia ile product ya mahusiano ambayo ni kwenda kuzaana na
Kujaza ulimwengu.
Kujaza dunia ya.
Okay. Asante sana, shukran sana kwa muda wako, na hii ilikuwa ni Washkaji Podcast. Niko na Dr. Muna ambaye leo tulikuwa tunazungumzia masuala ya afya ya akili, tukadiscuss kidogo kuhusiana na masuala ya uhusiano, wanawake wanataka nini katika mahusiano, ili kuweza afya yao ya akili iweze kuchangamka na kuweza kuwa sawa, na mfano akajitolea yeye mwenyewe na yeah, shukuru sana kwa muda wako, asante sana. Hii ni Washkaji Podcast, hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.